Aniga magacaygu waxaa la Xasan Xuseen Shuuriye. Maanta waxaa aan marti u ahayn kambuni la dhaha Sacco oo Wajeer ku soo kordhismay oo cusuban. Run ahaantii kambunigan waxyaaluhuu soo joodiyey markaan dhegaysanay waa kambuni dadka danyarta ah kor u soo qaadaya. Xafiiskooda wuxuu ku yeelaa Ambasa bas meeshuu ka baxo xafiiskooda ku yeelaa. Xafiiska ayaad tegaysaa, account ayaad furanaysaa, lacago yar ayaad dhiganaysaa, lacaga adiga aad ku qanacdo ood ku soo ganacsato ood soo celisana waa lagu siinayaa. Marka nimankan niman dadka kabaynayana ma aha, waa niman waxaad ka qaadatana muddo kaa sugaya. Run ahaantii dadka danyarta oo sidii bilcaanta caanaha gadaysa, maamoodhinka qudaarta gadaya, dadka miisaska haysta, dukaamaha yaryar, dadkii kor u soo qaadi lahay saaki ayay Wajeer imaadeen. Bulshada baaq waxaan u dirayaa, adigoon aniga hadalkayga aan raacin, xafiiska imow, kaali la tasha dadkanayta, micnahooda ogow, wixii ay bixinayaan la soco. Haddii dan ay kugu jirto sida aan malaynaya, waaba la jaanqaadi doontaa. Marka bulshada waxaan leeyahay xafiiska soo gaara. Nimankan niman oo karkabay sidii bangiyaalka kale camal maaha, waxooda waa qaada, soo shaqaysa, in yarna iska bixi, laakiin alawal accountaad furanaysa. Taas waay un shuruutada. Markaan siima dhib badna, soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Wakazi wa Wajir, wanachama wetu kutoka sehemu hii ya Wajir. Leo tumekuwa na kikao kizuri sana na cha muhimu, wakati ambao tumekuwa pamoja na washikadau katika vitengo mbalimbali in the national government, county government, religious leaders, hata wafanyi biashara katika town hii yetu ya Wajir. Tumekuwa na kikao kizuri sana tukiongozwa na mwenyekiti wetu ambaye ni chairman wetu, Bwana Francis Remberia. Board yote tumekuwa hapa na tukasema ile mikutano yetu tunafanya kila mwezi. Mwezi huu tutafanya mkutano wetu katika tawi letu jipya hapa Wajir, na tumekuwa na mazungumzo ambayo ni ya kufaa sana. Cha muhimu ni ya kwamba tumekuwa na mafundisho ambayo tumefunza watu wetu vile wanaweza ekeza pesa zao na kuepukana na madeni ama mikopo ambaye si ya muhimu ama ambaye si ya kusaidia, ili waweze kuepukana na ile janga ambayo ni kuwa na vicious cycle of poverty, which is as a result of taking debts that does not add value. So hayo mafundisho imekuwa ya muhimu sana, tukiongozwa na mmoja wetu Bwana Musimi, na kwa hivyo tunazidi, tumeomba leo na tumekubaliana ya kwamba tutaenda sasa mashinani kufundisha watu wetu, kwa sababu tumekuwa na vitengo mbalimbali haswa vya security officers wetu. Jana tuliwaongelesha, na tunaamini ya kwamba tukiruhusiwa na tukiingia kwa maofisi, wale wafanyikazi tutawasaidia, tutawafunza na tutahakikisha ya kwamba watu wa eneo hii wamejua maana ya kuweka savings ama kuweka akiba. Watu wetu wamechangamkia ile huduma yetu ambayo tunaileta kupitia suluhisho letu, ile huduma ya afya. Wengi wamekumbatia huo mwito na kila mtu anasema anataka kukata kuingia pale, kwa sababu wengi wanasumbuka sana wakati magonjwa inakuja, hauna cover, inabidi sasa uite watu wakuje kukusaidia. Na kwa hivyo wengi wamesema wangependa kuwa na hiyo opportunity ya kuwa na cover ama insurance ambayo inaweza saidia wakati kunatokea janga la ugonjwa ama majanga yale mengine.